Haleluya. Kuna mtu anatamani kipawa fulani, kuna mtu anatamani karama fulani, unaweza ukaipata. Mimi nisikudanganye eti kwamba hauwezi ukaipata, unaweza ukaipata. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza inasema, ufuateni upendo na mzidi kutaka sana karama za rohoni ili mpate kuhutubu. Kwa nini anasema hivyo? Ina maana karama yoyote unayoitaka ukiipenda unaweza ukaipata. Ukimwomba Mungu anaweza akakupa. Moja kati ya kitu ambacho kimeblock au kimevunja watu wengi wasipate karama za rohoni ni pamoja na vinywa vichafu. Ulikaa kwenye magenge ya kuwashambulia watumishi wa Mungu. Ulikaa kwenye magenge ya kwanza kusema siku hizi hamna manabii wa kweli. Baada ya kusema vile, hata kama karama ilikuwa ndani yako, Mungu anaizima, haiwezi kuchipuka kwa sababu umeisema vibaya. Ndivyo ilivyo. Katika mahali ambapo shetani analishambulia kanisa ni kwenye kinywa. Alafu hapo watu wanajikuta wanatumika na shetani hapo hajui. Anaweza akajifariji ni mtumishi, kumbe shetani anamtumia hajui. Unajua wewe unaweza ukakaa unakemea uzinzi, unakemea ni ukasahau na wewe shetani anakutumia kinywa kushambulia wengine, ukabaki umeblokiwa hapo. Ili upate vitu vya rohoni lazima ukipende. Na sio ukipende tu, lazima ukipende na ukiseme vizuri.